Mimi naitwa Christian Bella, mwanamuziki wa kizazi kipya. Tupo hapa kanisani kwa mazishi ya ndugu wetu, msanii mwenzetu Godzilla. Sina mengi ya kuongea. Mungu amlaze mahali pema peponi. Asante sana. Njia yetu wote. Nashukuru.
Jina langu naitwa Lulu Diva, ni mwanamuziki. Godzilla, nikisema nizungumze vitu vingi itakuwa ni long of a story, lakini he was a good friend of mine. Alikuwa ni kama kakaangu, na mimi nakaa Africana, yeye anakaa Salasala. Kwa ilikuwa ni nearby, ni karibu sana. So unakuta sometimes nataka kurekodi kitu faster, mimi nyumbani kwangu sina studio, lakini yeye ana studio yake. Kwa huwa namuomba nende nikarekodi kwake, kwa nikifika pale ananipa ideas. Hivyo na Jumamosi niliongea naye kwenye simu na alinipigia yeye hivyo. Kwa actually najisikia vibaya, naumia kwa sababu pale ninapokumbuka kwamba siwezi kumuona tena na tutea, lakini pia inanifundisha kwamba if someone yupo, we have to show up love.
Naitwa Anselm Tryphon Ngaiza Sogi Dogi Anta Chief Rumanyika Entertainer. Zila Zizi Golden alikuwa ni mdogo wangu, mmoja kati ya wasanii ambao nilikuwa nakubali pia kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa sana ku freestyle. Ni msanii ambaye pia tulikuwa tunaheshimiana sana, tulikuwa tukai mbali sana. Mara mwisho alikuwa anataka kufanya album yangu nzima, akisema anataka kuproduce yote. Alikuwa na imani sana na mimi. Aliomba kurudia wimbo wangu wa Kulwa na Doto, lakini zoezi alikufanyika. Ametangulia, ni mipango ya Mungu, inabidi tumshukuru Mungu. Inabidi kifo hiki kizidi kutuimarisha wasanii, kizidi kutufanya tuwe wamoja, lakini pia tuwe na hofu ya Mungu, maana Mungu akiamua kumuita mtu yoyote anamuita, huwezi kugoma ukiitwa. Kwa hiyo tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu ampokee kwa amani, amina.
Lichiwani hapa toka TMK Wanaume Halisi. Kusema kweli msiba huu umetusikitisha sana, kila mtu ana majonzi makubwa. Mimi kitu ambacho nachomkumbuka zaidi tulivyokuwa kwa naye kwenye timu ya mpira ya Bongo Flava, ni mtu ambaye mfano timu inakutana saa 9, saa 6 tu alikuwa mtu akunipigia simu, mzee baba vipi? Leo wapi? Kwa hiyo nikikumbuka hadi leo nikiangalia zile picha zinanipeleka mbali sana. Nafikiri ni hayo. Kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu tu amempenda, wote tuko safari moja. Nafikiri ni hayo tu.
Naitwa Tausi Mdegela. Jamani, mimi ni Mkristo, jina langu ni Rose, ni Mkatoliki kabisa. Nimekuja kumzika kaka yangu mpendwa kama mwanasanaa mwenzangu, kama muumini mwenzangu. Nimekuja kuwafariji pia ndugu zake. Jamani, kuna kufa, na kama mtu akifa tumuombe, tusimkufuru Mungu. Tangulia kaka, tutakuja mbele yetu.